Rumu, ni mfanyabiashara wa hapa Masika na wa muda mrefu sana, tangu 2000 niko hapa Masika, na mume ni mlemavu na nina watoto wanne. Maisha yangu ni biashara, kuuza maji mabisi, maji tambi, juisi na vitu vidogo vidogo kadhalika. Mimi ni wa muda mrefu sana hapa Masika. Sekeseke la hapa Masika nalijua tangu muda. Tumekaa, ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi tulitoa hilo lalamiko la kuziba njia. Tukamwambia kiongozi wetu, hapa Masika tuna viongozi. Tumepewa habari kwamba sisi tuame tunaziba njia. Kiongozi akatoka hapa akaenda manispaa, akauliza kusema sisi hatuna taarifa kwamba nyie muame, endelee na kazi. Kaendelea na kazi. Juzi hapa tukalitoa karatasi ya kubomoa mabanda na hatujui nani ambaye alobandika lile karatasi. Tukaenda kwa kiongozi wetu ambaye anatusimamia hapa Masika, tukamuuliza, akasema mimi sijaletewa taarifa yoyote, ila ile karatasi nimeliona. Mimi mwenyewe jana nimemfuata kiongozi wangu hapa Masika, anaitwa Godi. Nikamuuliza, Godi, una taarifa yoyote sisi kubomolewa mabanda? Akasema mimi taarifa hiyo sina, ila tangazo ameweka mkurugenzi. Sasa sijajua mkurugenzi gani wa manispaa kaeka hapo hilo karatasi. Hebu nyinyi msibomoe, acheni tuangalie nani ambaye alitoa idhini sisi tuondoke, maana sisi tumepangwa na sisi viongozi kama tumeambiwa tuondoke, tukipewa taarifa. Kwa hiyo sisi tumetolewa hapa kibabe. Viongozi wetu ambao wanatuongoza sisi hawana taarifa kutoka. Taarifa hii ya juu juu. Walichotufanyia sio. Kwanza namlaumu diwani kwa sababu diwani ipo mbali sana na sisi. Pili, Abudi aliangalia hili. Sisi wafanya biashara tunanyanyasika sana. Kama mimi na watoto wanne, wawili wanasoma sekondari, mwingine anaenda form 3, mwingine form 1. Kuna maandalizi. Na mimi nilikuwa nategemea mwezi wa 12 ndio mwezi wa kufanya biashara. Wangetuacha huu mwezi wa 12 tufanye hapa biashara, mwezi wa kwanza ndio watufukuze, wanatuondoa katikati. Yaani wakati wa hela ndio wanatuondoa, tungewaelewa. Lakini wakuja wamebomoa, tumepata hasara. Watoto wetu wanataka waende shule. Sasa sijui wanatufikiriaje viongozi. Sasa Abudi na diwani hapa Morogoro walifikiria sana mami, kama mimi nimeumia. Mwanangu anataka aende form 1, mwanangu anataka aende form 3, na kuna ada naipata wapi na biashara leo sifanyi. Napata wapi? Nacheza mchezo kwa wiki 70,000. Jumapili mtu anatoka. Hiyo 70,000 naipata wapi? Na leo biashara sifanyi. Kwa hiyo waliangalia sana. Tunaumia wafanyabiashara wa Morogoro. Ila uoga wetu ndio unatuponza sisi tuumie. Tunaumia. Wasitumie ubabe. Sisi ni binadamu na sisi ni wananchi wao. Tulipokosea tukae tuelekezane. Tuna viongozi wanatuita, jamani, mnataka kufanya biashara pale Masika, twende mabanda. Mabanda yamezidi, tumieni meza, maisha yaende. Hatuna elimu, wanavyotufukuza tunafanyaje? Elimu yetu ndio imeishia hapa, kufanya biashara ndogo ndogo. Tufanye biashara gani? Mimi nitoke naenda nikajiuze na kamatwa. Nitoke naenda nikaibe na kamatwa. Nafanya biashara ndogo ndogo nafukuzwa. Nifanye biashara gani? Naiuza serikali. Nifanye biashara gani? Nataka jibu, nifanye biashara gani? Na naapa taarifa. Nimetaja hapa viongozi wanisikilize. Mimi ni mke wa Popo. Mume wangu ni mlemavu na watoto hawa wanne. Kuanzia na leo sifanyi biashara hapa Masika. Sielewi kula yangu inatoka wapi. Mume wangu kama unavyomuona. Serikali wanisaidie upande wangu.
Kama hapa DC anatakiwa DC aangalie utaratibu, kama sehemu hii wafanya biashara kuna wengine walemavu hapa na kizao wanafanya biashara, takiwa walemavu nao tuwapangie maeneo yao, na maeneo sio kama maeneo, kwa sababu biashara ndogo ndogo inatakiwa maeneo ya center, kila mtu anapita, ambaye abiria wakija kusubiri usafiri, wakiwa na hamu ya kununua maji wananunua maji wanakunywa. Sasa leo hii ukimtoa mfanyabiashara ukimpeleka uchochoroni huko, ni yako ni kumuua mtaji wake wa biashara. Umeona bwana? Kwa maana hata mimi mwenyewe hapa tupo nimeathirika, kwa sababu nina watoto zangu hao wanataka kusoma. Kama hivyo naenda kwa viongozi kwa Abudi kumuelezea matatizo ya watoto zangu, takiwa mimi mtoto wangu nimpeleke skuli akasome. Kama mimi mtu nimefeli, lakini mwanangu mimi anatakiwa asome.
Taarifa tulipewa kwa habari sisi kuhama mahali hapa, lakini eneo waliotupatia lilikuwa sio eneo rasmi la kufanyia hiyo biashara, kwa sababu wametupatia eneo ambalo liko pale faya, kwa ile eneo limewekwa kwa vilinda kwa ajili ya kufanyia biashara machinga hawa mama kwa ajili ya kuuza matunda. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwamba hili eneo sio salama kwa upande wetu, ingawa tumepokea barua kwa habari ya kutoka hapa. Tulichokifanya tukapeleka sisi maoni yetu kwamba cha kufanya kama serikali mnaomba mtusaidie kwa habari ya kutoa hawa mama wanauza pale faya hapa kuna sehemu ambayo mama wanauza matunda. Mtuondolee hawa mama ili warudi kwenye nini? Kwenye hivi vilinda ili sisi tuendelee kubaki hapa kwa hawa mama. Kwa hiyo majibu yetu bado hawajatoa. Kilichofanyika jana usiku wakati napita ilikuwa muda saa 5 hivi ndio nimekuta kwamba anabomoa. Kwa hiyo na vitu, baadhi ya vitu vingine vilibaki hapa. Kwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyetu mpaka sasa hivi hatujaviona, lakini tunaona naona kufanya. Ndio mpaka hivyo wengine wameshakamatwa wameshatoka kule mahabusu.
Jina naitwa Juma Shaibu Ndika, mwenyekiti wa machinga ya wilaya.
Yaani kwa kifupi kwamba hili eneo sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo tulikuwa tunakaa kwa muda. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwa muda ambao tumekaa kwa ajili kutaka tu ile jengo la fire pale likamilike ili tuweze kuhamia. Lakini shida kubwa ni wameleta wao serikali, kwa sababu kwa wafanyabiashara alikuwa hatuna shida, jengo lile tulikubali, lakini shida kubwa kwamba ushirikishwaji, yani serikali na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulivitaka wao watufanyie, kwamba wakishajenga lile jengo ikishafika foundation wasiweke chochote mpaka tushauriane na sisi jinsi ya kukaa, kwa sababu sosi kubwa ya wafanyabiashara kutokwenda pale ni vile vizimba ambapo vipo katika sehemu ile ya biashara. Vile vizimba ni sio rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu na nyie kama waandishi wa habari mmeviona kwamba vile vizimba ni vizimba vya sana sana vimetengenezwa kama vya wauza nyanya au mchele. Sasa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo waga mara nyingi sana biashara tuna mambo yetu, yani tuna design zetu za kuweka nani biashara zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwamba waturekebishie. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kubwa, ni shida tu serikali tu kuwa sikivu kutusikiliza sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba tunahitaji nini, na kama wangetusikiliza haya mambo yote yasingetokea. Hatuna ugomvi nao na wala hatuna ugomvi wa aina yoyote na wao. La msingi tu sisi kama wafanyabiashara tuna haki zetu za msingi, na inatakiwa wao watusikilize kama wafanyabiashara, kwa sababu lengo la madhumuni kwamba twende tukafanya biashara pale ili na wenyewe waingize kipato. Hasa kwa ujenzi kama ule wa vile vizimba, kwa kifupi, kwa kiasi fulani kwamba hata wenyewe mapato yanakuwa kwa mapato, kwa sababu ataweka nini pale mteja, yani mtu kama maximum anauza begi, ataweka begi mbili tatu, hapo anafanya biashara gani? Kwa hiyo la msingi ni serikali tu itusikilize kwamba kwa kipindi hichi wafanye maboresho ili tuweze kuhamia pale kiutulivu. Hakuna mtu ambaye anapenda vurugu, hakuna mtu anayependa kukimbizana au kugombana. Hapa la msingi busara tu itumike, tuone jinsi gani pale kuna vitu ambavyo hata wenyewe wanavyo, serikali tushawaambia kwamba tunahitaji nini. Kwa hiyo ni watuboreshe pale ili maisha yaendelee. Kwa kifupi tu kwamba hajafanya kitu cha usahihi, kwa sababu sisi hawa ni wafanyabiashara, alafu kwa kipindi kama hichi ni kipindi cha kigumu sana, kwa sababu kuna watu hawa wana watoto, wana familia, wana wazee, kwamba wanategemea kipindi kama hichi shule, uniform wapate riziki, mambo ya ada. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwa wafanyabiashara hawa sasa hivi. Kwa hiyo kitendo hicho alichokifanya ni mimi kama mwenyekiti kwamba sijakiunga mkono, kwa sababu kuna kosa nani, kuna sababu ya msingi ambayo inatakiwa serikali ifanye ili hao waende kiamani pale katika sehemu ya tukio. Wafanyabiashara inatakiwa mkae, muongee nao, mkubaliane, muwapeleke kiamani sehemu husika, kwa sababu ile ni sehemu ya kwetu sisi, hatuikatai, ni ya kwetu. Lakini sasa lazima vile vitu ambavyo sisi tunavihitaji kama wafanyabiashara inatakiwa tusikilize sisi. Sasa kuliko hivi hivi, ina maana kama wanatukuruza hasa ki binadamu, hamna mtu ambaye anafurahia. Hata angekuwa wewe mwandishi wa habari usingefurahia kitu kama hichi. Na msingi tu ni busara itumike, waone jinsi gani ya watu waende pale. Hakuna mtu ambaye anakataa kwenda pale, ila vile vitu ambavyo tumevihitaji basi viweze kufanyiwa kazi, ndio kitu cha msingi.